Mtazamaji wa S500 TV, tupo na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, unaweza kumuita mtu chuma, mtu jiwe kabisa katika uchambuzi hapa Tanzania. Bana Ambokile, kwanza habari yako?
Mimi nashukuru Mungu niko poa.
Wema?
Vizuri kabisa.
Hakuna matata.
Kila kitu kiko sawa.
Watu wanasema kwamba Ambokile ni miongoni mwa watu ambao walikuwa tofauti na maybe na Watanzania wazalendo wote ambao walikuwa wanaamini Simba Sports Club anaweza kuchukua ubingwa dhidi ya Berkane katika dimba la Amani kule Zanzibar. Unafikiri kwa nini ulikuwa unapishana na watu wengi sana kuelekea mchezo ule dhidi ya Berkane?
Mimi sina uzalendo wa kijinga. Yes.
Kuna wazalendo wengine wajinga?
Yaani sitaki unachokiamini wewe na mimi niamini hivyo hivyo, alafu nibaki kwenye sema kwamba ndio uzalendo. Moja ya sifa ya uzalendo ni kuzungumza uhalisia. Unaelewa vizuri? Sasa watu wengi tumeshaingizwa mkenge kwenye hilo. Yaani kama mtu akiamini akisifia tu vitu vya ovyo ndio uzalendo. Mimi sipo hivyo. Yaani kwenye ukweli nitakwambia ukweli. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ninachoweza kukisema ni kwamba tuondoke huko tulipo. Na mimi ndio wa kwanza kuielekeza Simba ili ijitofautishe na Yanga ilete ubingwa.
Wewe ndio ulikuwa binadamu wa kwanza kuitofautisha Simba.
yeah Nisikilize. Mimi ndo nilisema Simba kujitofautisha na Yanga katika mashindano haya ilete ubingwa wa kombe la shirikisho, kwa sababu msimu huu ni mashindano ambayo yamekuwa ni mepesi sana sana. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nitashangaa kuona Simba kutochukua ubingwa. Hii nilizungumza mapema sana. Na wakati nasema, wakati wao wapo katika slogan yao ya kwamba wanajenga kikosi kama wakifungwa, wakishinda wasemi kauli hii, waliniona ni mtu wa ajabu. Lakini kadri ambavyo mafanikio yalivyokuwa kizidi kusonga mbele, kauli ya kujenga kikosi ikapotea na wakarudi kwangu kinafiki kwa sababu ya kikosi chao bado hakiaminiki. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba Simba haikustahili kuwa bingwa wa kombe la shirikisho kulingana na ubora wa kikosi chake, na RS Berkane imestahili kuwa bingwa wa kombe la shirikisho.
Amestahili.
Imestahili RS Berkane.
Lakini wana Simba wengi wanaamini kwamba referee ndio ambaye aliamua ule mchezo kuufanya uwe mgumu baada tu ya kadi nyekundu ya Yusuf Kagoma.
RS Berkane ndio imeamua mechi iwe ngumu na sio mwamuzi. Ni ubora wa RS Berkane kucheza katika maeneo tofauti tofauti kwa ubora mkubwa. Waliacha Simba icheze inavyotaka kwenye maeneo ambayo sio ya hatari kwa Berkane. Na wakafanikiwa. Sio watu wa, I mean, ni watu ambao sio wa mpira tu watazungumza uhuni huo. Lakini kwa RS Berkane ilifanya Simba icheze kwenye maeneo sio ambayo sio ya hatari kwao. Na ndio maana haikushangazi kuona kwenye dakika 180 Simba kupata on target moja. Mwamuzi anahusika vipi? Yaani mwamuzi anahusikaje hapo kwenye dakika 180 na on target moja? Mimi kwangu ni mwamuzi bora sana ambaye tumempata kwenye mechi ya fainali. Amechezesha vizuri sana kwangu sana. Ukizungumza issue ya kadi nyekundu ilikuwa sio sahihi, sio ni sahihi.
Kadi nyekundu.
Yeah.
Wengi wanasema kwamba ile tackling kama vile aligusa mpira.
Hakuna. Ilikuwa ni clear kadi nyekundu, kadi ya pili ya njano na nyekundu kutolewa ilikuwa ni sahihi. Shida ni moja. Waamuzi wetu wa Ligi Kuu Soka Tanzania wamevidekeza hivi vilabu. Vinapokutana waamuzi ambao kazi yao ni kutafsiri sheria 17 za mpira na maboresho ya sheria na kanuni ndani yake, alikuwa yuko sahihi mwamuzi.
No.
Alikuwa yuko sahihi. Shabiki ana kila sababu ya kusema chochote, lakini ukweli usiopingika, si ndio? Ilikuwa iko clear foul ambayo Kagoma alifanya. Na mbaya zaidi, nilitegemea kuona hawa washabiki wa Simba hawa ni kuweza kunungunika, wana wachezaji wa aina gani? Mchezaji kwenye mechi ya fainali amefanya kosa, ana kadi ya njano, anakwenda kufanya kosa lile la kitoto kabisa. Na wakati huo kama utakaofuatilia mechi vizuri, mwamuzi kuna sometimes alikuwa anawawinda sana wachezaji, nani ambaye ana utovu wa nidhamu kwenye hii fainali. Kuna muda alikuwa anawaita anawaambia tulieni. Ulikuwa unafuatilia mechi?
Nimeangalia mechi vizuri.
Unaona maelekezo mwamuzi alikuwa anafanya? Anawaambia fanyeje? Tulieni, chezeni mpira.
Sawa.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini leo unakuja kuzungumza from nowhere tu, mwamuzi hakuwa fair. Kivipi? Huyu mwamuzi amehusikaje? Dakika ya 180 timu yako imepiga shot on target moja.
Ndio.
Maana yake nini? Ni dalili kwanza kutochukua ubingwa zile. Yeah.
Ndio. Bwana Ambokile, kitu kingine ambacho kimezungumzwa ni namna mashabiki walivyo approach ule mchezo. Mashabiki wa Simba baadhi waliojaribu kuwaletea ghasia mashabiki wa Young Africans. Lakini pia tukio lingine ni tukio la Fabrice Ngoma pamoja na Pin Kamara kuleteana kushikana mashati pale uwanjani kuelekea half time ya mchezo wa jana.
Kwanza dalili ya Simba ambayo ilijionyesha wazi kwamba haina sifa ya kuchukua ubingwa msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika ni kushangilia wakati umefungwa Morocco. Ule ni uhuni, ni mambo ya kishamba. Yaani wewe umefungwa, badala ukae na uangalie wapi umekosea, unashangilia. Eti ogopa sana timu ambayo imefungwa huku inashangilia. Yaani timu imefungwa inashangilia, haiwezekani. Poromoko lilianzia pale. Kwa watu wa mpira, angalia Berkane, wamekushona goli mbili, alafu wanasikitika kwa nini hawajapata goli zaidi ya zile. Wewe ambao umeshona unashangilia. Maana yake nini? Ulikuwa unajua ukija huku utapata ushindi wa mbeleko. Wamekuja huku wamekaa kwenye maeneo RS Berkane. Chezeni huko nje. Lakini huku kwenye lango letu huku hatutaki tumuone mtu. Kweli napongeza mpango kazi wa kocha Fadlu Davids na mabadiliko ambayo ameyafanya. Lakini yale mabadiliko yalikuwa sio ya kudumu, yani mabadiliko ya kikosi yalikuwa hayana ubora wa kudumu kuwafanya RS Berkane wapoteane. Kwa nini? Class na quality ni eneo ambalo watu wengi sana wapendi kulisikia. Mabadiliko ambayo aliyafanya kocha Fadlu Davids ya kikosi, Kibu kuanzia bench, si ndio? Kuanza na Joshua Budo Mutale, sawa. Wale wanakusoma. Tazama, ukitaka ujue wenzetu benchi la ufundi lilivyokuwa la hatari sana. Walijua Shamoka ana ubora mkubwa kwenye lile eneo. Wakafanya mabadiliko. We Kagande na yule. Umeona msiba ulipokuja kuanzia? Walijua kuwasoma Simba madhaifu yao ni yapi. Na moja kati ya kauli ambayo ilikuja kuhitimisha kwamba RS Berkane ni bingwa ni kauli ya kocha wa Berkane. Alisema hapa Bongo kupata goli moja uhakika ni swala la muda tu. Yaani anasema lazima tupate goli. Nyie hamjajiongeza, kocha yenu anakuja kuongea kama influencer. Umeona ile balaa? Huyu Berkane hawajui hasira ya Simba nyumbani. Sikiliza wewe. Hasira ya Simba nyumbani ni hatua ya makundi. Na ndio maana robo finali zote tano imefeli. Robo finali tano imefeli. Kwa nini? Ubora wa kucheza ngumi jiwe Simba katika misimu mitano imekuwa ni ngumu.
Knockout.
Knockout ndio.
Ndio zinazowasumbua.
Yaani kucheza knockout ile inahitaji akili kubwa, class na quality. Simba wanayo. Kwa mimi nilijua kabisa. Hawa kitendo cha kucheka kufungwa kwa Morocco, huku lazima wafungwe, lazima. Na hii imekuwa ni aibu nzito sana. Sana. Bado Simba inatakiwa ijifunze kwa Young Africans namna ya kuweza kucheza finali. Ima unataka au hutaki. Young Africans finali kwa 2-2, Simba 3-1. Na najifunza kwa mwenzie. Hujanielewa?
Wote wamepoteza ubingwa.
Sambamba na hilo. Kwani aibu kubwa iko wapi? Wewe umepoteza ubingwa afu umefungwa 3. Mwenzako kapoteza ubingwa kikanuni 2-2.
Nani zaidi?
Si Young Africans. Asi ndio ukweli? Ndio maana nikasema ifike mahali tu tuna appreciate ubora wa hizi timu. Sawa? Leo shabiki wa Simba anakaa kabisa anakuambia Yanga ilishiriki mashindano ya kombe la shirikisho, mashindano yalikuwa mabovu. She, kwa nusu appreciate ubora wa Young Africans. Wana mtu ambaye mpaka dakika hii ana goli 5 ligi ya mabingwa barani Afrika. Fiston Kalala Mayele. Wewe Mayele unamfanisha na Ateba. Takupeleka Milembe mimi. Yaani Mayele unamfanisha na Mukwala. Kweli uko serious? Acha kushabikia mpira, nenda kwenye mchezo wa kikoba marejesho. Unaelewa vizuri? Haiwezekani. Lazima appreciate mbavu za Yanga za pembeni, Jesus Moloko, Bernard Morrison. Namba 6 yupo Yannick Bangala, namba 8 yuko Dr. Khalid Aucho. She wangu, namba 10 Azizi. 9 yuko Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa kwanza kuja Yanga Afrika. Anakuja kwenye kikosi cha Young Africans, hataki jezi namba 4. Anasa nipe namba 9.
Hapana.
Mimi kazi yangu ni kufunga, sifungi kwa dharura. Unaelewa ninachosema? Hivyo kweli Mayele umfasha na Mukwala kweli? Dakika 180 hujapata goli striker.
Sema Mayele kupata goli kwenye fainali.
Sawa, on target alipiga ngapi?
Kumbuki.
Kumbuki. Mayele wa Mamelodi utamfananisha na Mayele huyu, utamfananisha na Ateba wa AS Berkane? Mayele ile ni mashine. Lazima tukubali ubora wa Yanga kwenye kombe la shirikisho, ilikuwa iko bora sana. Na jambo lingine, kanuni ilikuwa haijabadilika. Yanga inatoka ligi ya mabingwa inaporomoka huko kombe la shirikisho na watu. Msimu huu Simba imeanza na vibonde wenzake mpaka fainali. Imeenda fainali, imekutana na timu ambayo ina klasi ya ligi ya mabingwa. Ikashona nje ndani. Unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Hakuna safari ngumu kutoka Zanzibar kuja bara kama mpoteza kombe. Safari ngumu sana.
Maji unaona marefu.
Yaani ni safari ngumu. Ngumu sana. Pigwa na upepo mpaka ukome.
Sawa, tukio la Kamara na Fabrice Ngoma. Lile
Kwanza tukio la Kagoma mwenyewe. Kagoma ilikuwa ni kadi nyekundu sahihi ya mwamuzi ambaye amempatia kwa sababu